Hii partie tuliachaka, unaona borne ile kumkulu yake pale, tuliachaka 40 cm.
Ndio.
Na borne njo tukaenga mur ya nyumba.
Ndio.
Njo juzi njo bosi alita sema no ifo tupakatie béton si mwisho kule paka mwisho kule.
Mpaka mwisho mwisho nina clôture.
Donc ile partie ya mwisho kule tutakata ile clôture ya matete yenye tunaanja fai, tutachaka mulango pale yenye itakuwa na accès na huko.
Bo sasa dokta, hii ya nani?
Hii ni ya mtu mwingine kwa voisin moya hapa hivi kwa daktari moya. Mais alituibaka hii borne ifale ngikuwa kula, alitubaka 4 mètres hapa.
Bo. Sasa mtu haiko ndivyo vinakuwa tu.
Sasa basi nji
Na ukafata vyote unagombanaka na watu.
unagombanaka na
Kwa mwa vinapitikaka tu na kwa sababu ya kuona.
Sasa baka hata.
Zapata huku naona.
Oh, atia pokea hata.
Njo unaona baanja unaenga kwambie wacha brique ngapi ndia size tu
Tua. De assise. Na iko avarie selo.
Selon niveau ya bulongo.
Nini vile vile nini lifaka grade. Fondation faka grade.
Ndio asize.
Ya brique fa zingine naenda pro kwenye ilifaa za kuzama.
Ndio. Kwa sababu basi inakuwa sasa inazama inakosa 3 4. Hii ndio kwa pla.
Ndi Hii tuliona kitu kasia tukate tu béton mara moya itakuwa tofauti na nini omoi baki ionekane ke balifaa kitu pale hivi.
Ndio.
Donc hapa hii hatukukwaka na hii mbele, tulikuwa tu ngambo ya kule.
Ndio.
Sasa nikiona bo tutafikaka kushamba yetu namuna kani na hatuna espace huku mbele, njo nikakazanaka nikanégocier tukapata hii partie 40 sur 110.
Ndio. Ndio.
Njo tukaongeza juu tupate accès kui shamba ya kule.
Okay. Na umesema isha na ya kule bishaka matano.
Bishakamatana, tunaweza enda hivi tutatokelea kule kati.
Ona.
Bonsoir, bonsoir papa. Habari yenu?
Monsieur. Sasa mko
Niko nafunga niatengeneza kibambasi.
ona ona doctor. Ni kutira station na voisin ukanyaga mwingi yake. Si ni kweli?
Ndio kweli.
Huyu naye tia chakula yake hapa.
Alikuwa ishatia
Anatia mwingi, anatia muhogo juu naye apate ule nani?
Alikuwa ishaanja sema daire jana. Nani engineer Serge bwangale koma ya kulinda minti ya batu.
Engineer.
Tuita nini? Bambia watu ilikuwa tu kwa kote huko.
Juu unaona mwa mbili tatu nyebi kwa kanyaka saa moya asisemeseme tena mode. Unaona jana litoka mama makelele ya vile.
Ah, na ingine tena dossier wa pete yako kama bendako beba brote ya watu kule huko tu dossier kwa tu. Sasa kama beba brote yako kule ndio kama saki ya sima ipotaka kule bote ndio watalipa. Oh, chungu ipotaka kule bote watalipa. Jana tu ndio alio maneno yenyewe.
Sina genji hapa akatafuta pande pa chakula.
Eh.
Unaona?
Ndio bataka tu bambiango mimi.
Ndi.
Unaona? Hii yote sasa ni kuja jinsi ya kuishi naye juu leo na kesho ni voisin msisimane mubaya.
Ndi.
Ndio?
Ndi.
Sasa mnasimana naye mubaya haitakuwa bien. Hauko mpitana njia mtaishi naye kila siku.
Haitakuwa bien. Ndi.
Kumbe mwa mnakuwa bandugu. Ndio?
Yeah.
Jirani ni ndugu.
Ndi.
Wengi maana huko giza unataka ndugu.
Mayani niko naota mbio sana, sio mayani nashindia tana chakula yenyewe balitia huko.
Bado na mboga huko unaona na mboga kinyana tia ndani njo. Samani kwa mrefu kushinda Mungu.
Oro alipanda kile miogo na mayani haiya tata. Na mbeko ya mchicha balimwangaka huku yote.
Ndio
Haiwikane tena wapi mbeko ya mchicha alitiaka.
ataipata.
Ataipata wapi porisha imeza hivi.
Unaona sasa unaishi na mtu anaanza ona hali yake namna gani.
Ndi.
Yeye kuni yake kwa tena panja kwa hapa na muhimu mwa clôture. Njoo ni yake.
Ai, njo vile. Si alikatala jana alibafukuza basife kazi pale.
Basi kisha
Sanya mimi nakia muona asema basi papa wanikataza tena tufe kazi namuna kani? We njo litiaka borne. Mimi nikakuya nikaenga na acha katena hii yangu fasi.
Yeye yangu ndio unafuatilia.
Njo niko nafatilili.
Sitenda kwako nihurumie.
Tena naona ta nikataza tena nisitukumike kwangu. Oh, hapana, njo bakukomprendre batumike nitakuwa na ba. Njo tukatumika.
Nikwambia tena pia. Simwambie mubaya.
Wewe huyu hivi kwenda hivi.
Sie tu ndio tunaendelea kule. Hapa tunaingia tena kunini. Ndio mlango wa kuingilia kwa.
Mbona kwako kufasi ya makuku niko mbali.
Isha kwa karibu.
Fasi moja hivi.
Ndio. Ba ile wakati na pori ilikuwa mingi. Nishapanda wa nini miti ya muringa. Sasa kurudia njo takonesha hayo. Kunjia njia.
Muringa. Si miti ya muringa ni kule kumugine.
Takia kata njo miti.
Sio kata bina yala tabi kwa kata tabi atukui. Kata tabi yote ibebe.
Vraiment.
Bina yala.
Juu ngambo kule yote faut tupange hayo hii mkono ifike huku nyuma yote.
Ewana, sasa tukua kata hata sasa hivi. Twende ukate muringa iko pale.
Ba, tulipandisha pandisha mire ndio tulianza poteza mabata ya bamama balianza kufia yule mayai.
Wanaanza kufa. Jua ni jua baridi jua ni.
Unakuta mama anakufa analalia mayai. Oh, samwa nyoka, samwa nini.
Okay. Usha mwenyewe na kunyaka chakula, kunyaka mai. Meme ngombe mtengeneza kama mtumbuka hivi. Kakabambe lakini unamanga ndani mai temo chumvi.
Ndiyo.
Ile chumvi ya kishenzi inakuwa chumvi ya kadiri tu kuleta tu utamu. Ngombe ile ndio mai ya ngombe inapasha kunyikisha kunyile mai. Itakuwa na apeti ya kukula mayai ya kupitilia. Kisha pata tu ile madawa yake moxibete tu saa vile unapata na mai.
Ndiyo.
Basi.
Hata huyu ni mkuyaka naye kanusa chumvi kule nitwalaka kakiundura. Njo mbuzi mwenyewe kule kati. Angwa ni mtoshe nje.